Kuhifadhi mali, kuilinda mali, mali inataka kulindwa. Ndio maana kuna nidhamu ya mali. Mtu mwenye nidhamu ya pesa hata maisha yake yanakuwa mazuri. Lakini mtu ikiwa amepata pesa tu anunua, afanye hivi, anatumia hivi, wala tubadhiru tabdhira. Mwenyezi Mungu asema na anatukataza katika Qur'ani kutumia ovyo. Situmie ovyo. Aliktisadu fi nafaqa nisfu almaisha, kutumia wastani uka economize katika maisha yako, Mtume anasema ni nisfu almaisha, ni nusu ya maisha. Man iktasada ghanahu Allah wa man badhar afqarahu Allah. Wa sadaqa al-Mustafa salawatullahi wa salamu alayhi. Anayetumia wastani katika maisha huyu Mwenyezi Mungu anamtajirisha, na anayetumia ovyo ovyo tu bila kuchunga namna gani pesa atakufanyiwa, huyu mtu huyu Mwenyezi Mungu anamtia umaskini, anamtia ufukara. Sasa hapa hutakiwi kuiharibu mali yako wewe, pia hutakiwi kuiharibu mali ya mtu mwingine. Unatembea tu huko katika mudhaharati, unafanya ghasia. Nilikuwa nikiwaambia jamaa zangu, jamani, sisi kila kitu tunalaumu serikali, tunalaumu nini. Sisi Waislamu tujitengeneze, tujenge mashule, tujenge mahospitali, tujitengeneze katika uchumi, na njia hizo zipo. Turudi kwamba tunaweza tukajenga mahospitali, tunaweza tukajenga ma university, tunaweza tukajenga makoleji, tunaweza tukajitahidi katika mambo ya uchumi. Mimi sijaniambia tangu nimeingia katika nafasi hii, shikeni ardhi, si ndio ilikuwa mwimbo wangu? Waislamu shikeni ardhi, Waislamu tuanzishe miradi. Hifdhul watan, kulinda nchi. Hifdhu alwatan, alwataniya, uzalendo. Uzalendo, yani mtu lazima uwe na uzalendo. Jana nilisema jamani, si kwani tuna nchi nyingine? Kuna mtu mwingine ana Tanzania nyingine hapa? Hawa watu wa Geita, nyinyi mna Geita nyingine? Sisi tunatoka Dar es Salaam, tuna Dar es Salaam nyingine, si ile ile? Sasa ikichafuka tunakwenda mahala gani? Kwa hiyo kuilinda nchi ni jambo la wajibu, sio jambo la ovyo. Kuna aya nyingi ambazo Mwenyezi Mungu amezungumza kama watu watafanya fujo alafu nchi ikaharibika, Mwenyezi Mungu mwenyewe atawapa adhabu.